Tarehe 20 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Bernardino wa Siena, padre na mtawa Mfransisko. Mtakatifu Antoninus, askofu mkuu wa Florence, anaanza wasifu wa Bernardino kwa maneno haya: Neema za Mungu Mwokozi wetu zilizojionyesha kwa mtumishi wake Bernardino, ambaye aling'aa kama nyota angavu katika lindi la giza, na kwa mwangaza wa kimbingu wa fadhila yake na mafundisho yake alifukizia mbali giza. Mtakatifu huyu mkubwa alitoka katika familia ya kisharifu ya zamani ya Albizzi ya Siena na alizaliwa Septemba 7, 1380 katika mji wa Massa uliokuwa chini ya utawala wa Siena, ambako baba yake alikuwa gavana. Alipokuwa na umri wa miaka 7 tu alipoteza wazazi wake, lakini alilelewa katika uchaji wa Mungu na ndugu wadogo. Kwa furaha aliwashirikisha chakula chake. Alishiriki maadhimisho matakatifu kwa ibada bora na kusikiliza mahubiri kwa makini, hivyo kwamba aliweza kuyarudia kwa wenzake. Alipenda usafi wa moyo kuliko fadhila zote. Alipohudhuria masomo ya sekondari huko Siena, hakuweza kusikiliza neno lolote baya bila kuona haya ama soni, hivyo kwamba wale waliotamka wenyewe waliona haya. Kulipokuwa na mazungumzo machafu miongoni mwa wenzake, wao waliyasitisha mara walipomuona amekaribia. "Nyamazeni," walisema, "Bernardo anakuja." Ingawa kijana huyu mtakatifu alikuwa mpole sana na rafiki wa wote, hata hivyo aliweza kupatwa na ghadhabu ikiwa kanuni za adabu zilivunjwa. Siku moja raia mmoja maarufu kwa makusudi alimtamkia matusi sokoni hadharani. Bernardo alimzaba kibao usoni na huku watazamaji wakicheka. Raia huyo aliondoka kwa aibu. Bernardo aliunganisha upendo mkubwa kwa usafi wa moyo na ibada yenye upendo kwa Bikira Maria ambaye alizoea kumuita mpenzi wake. Kutokana na ibada kwake, kila siku alitembelea sanamu ya Bikira Maria nje kidogo ya mji wa Siena. Alisali pale kwa ajili ya kuelewa wito wake. Mama wa neema aliyemlinda katika ulimwengu sasa alimuongoza mpaka kwenye maisha ya utawa. Katika konventi ndogo tulivu ya Mtakatifu Maria wa Kolombaio, ambayo ilikuwa imeanzishwa na Mtakatifu Fransisko mwenyewe, Bernardo alipokea vazi la kitawa katika sikukuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria 1402. Katika sikukuu ile ile mwaka uliofuata alifanya profesio, na baada ya kupadrishwa na kuteuliwa kuwa mhubiri, pia alitoa mahubiri yake ya kwanza kwenye sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria. Hata hivyo, kwa kuwa sauti ya Bernardo ilikuwa dhaifu na ya kukwaruza, alionekana kutofaa kwa kazi ya kuhubiri. Hata hapa mama yake mpendwa alimsaidia kwa maombi yake. Ghafla sauti yake ilipata kuwa na nguvu na kupendeza, hivyo kwamba alikuwa mmoja wa wahubiri maarufu. Kuanzia hapo alianza kusafiri Italia kuwatangazia watu fadhila na tuzo yake. Upotovu wa adhabu yake. Katika maneno mengi, upotovu huo ulikuwepo, hivyo kwamba aliona ni lazima kutoa mahubiri ambayo yeye mwenyewe aliyaita mahubiri kwa ajili ya wapagani. Matunda yake yalikuwa makubwa. Hivyo Papa Pius wa Pili Alimfananisha na mtume wa mataifa na alimwita Paulo mwingine. Baada ya kuitikisa mioyo yao kwa ukweli mtupu, alimwaga ndani mwao mafuta mororo ya jina tamu la Yesu mkombozi na Mwokozi, na alihubiri juu ya Maria mamaye, mama wa huruma. Bernardini alihubiri Injili muda wa miaka 30 katika nchi ya Italia nzima. Wengi walioyasikia mafundisho yake ambayo yalikuwa mazuri na marefu waligeuza mienendo yao. Wanaume walimletea dau zao za kuchezea kamari, wakafarakana kabisa na mchezo huo. Wanawake walimpelekea johari zao na marembo yao, wakaachana kabisa na umaridadi wao. Bernardini alieneza pia ibada ya jina takatifu la Yesu. Kila alipokwisha wafundisha watu, aliandika kwa herufi kubwa jina la Yesu juu ya mbao, akiwaonya walitaje kwa heshima jina kuu hilo. Mungu aliyathibitisha mafundisho ya Bernardini kwa miujiza mingi. Aliwaponya wagonjwa wengi kwa kuwaandikia ishara ya msalaba. Alimrudishia afya yake mtu aliyekuwa ameugua ugonjwa wa kifafa. Mtu mwenye ukoma alimjongea akimuomba sadaka. Bernardini hakuweza kumpa fedha kwani hakuwa na mali. Alimpa viatu vyake, naye mkoma alipovivaa viatu hivyo alipona mara moja. Huduma yake takatifu ilisukuma miji mingi kumtaka awe askofu wao. Kwa hiyo miji ya Siena, Ferrara na Urbino iliomba kwa zamu kupata heshima hii, na Papa alimpa Bernardino hadhi ya uaskofu. Lakini kwa unyenyekevu ule ule alikataa kila mara. Alibakia miongoni mwa watawa wenzake ambao aliwapa moyo katika kutafuta ukamilifu wa kitawa. Aliandika vitabu kadha vya teolojia na alifanya mengi ili kuendeleza nidhamu na mafunzo katika utawa wake. Akijaliwa mastahili na fadhila, alifariki dunia huko Aquila Mei 20, 1444. Papa Nikolaus wa tano alimtangaza kuwa mtakatifu miaka 6 baadaye, kwa sababu miujiza mingi ilitendeka kwenye kaburi lake. Wakazi wa Aquila walijenga kanisa zuri na kaburi zuri la marumaru kwa heshima yake. Mama Kanisa anatufundisha ya kwamba katika matendo yako yote tafuta kwanza ufalme wa Mungu na utukufu wake. Wavumilie wengine kindugu kwa upendo, na tenda kwanza yale unayokusudia kuwafundisha wengine. E Mtakatifu Bernardino wa Siena, padre na mtawa Mfransisko, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.